Mungu, wacha tu nikule. Si inakuanga hivyo? Kuchimba makaburi ati ndio kazi yetu. Vile mheshimiwa amesema, ukienda kule Nairobi, watu ambao wanaosha machoo wote, wote Waluhya. Ukiona watchman Nairobi, usimsalimie na Kiswahili ama Kizungu. Lobado soriena. Bondi mnamosi. Watu, nyinyi mnakubali maneno kweli? Sasa wakati sisi tunapanga siasa yetu, Mwenyezi Mungu pia akamchukua Malulu Injendi. Wakati tunaanza mjadala ya kuweka Waluhya pamoja, wame kufanya nomination hawakumpatia. Wamemdanganya kwamba atapewa kazi. Vile mimi naongea leo hajapewa kazi, lakini vile nimesema hivi atapewa kazi. Wanatupeleka hivi. Kuna mwingine karani ya president anakaa hapa kila siku kuja kutukana Khalwale, kutukana Natembeya na kuambia nyinyi wa Kabras. Ati Natembeya akikuja mnamukuja, mnamkimbiza, nyinyi mnasema tunakimbiza watu yetu. Iko nini? Kweli kweli, Farouk anaambia mnikimbize, mnakubali kunikimbiza? Mnakubali hiyo maneno? Farouk ameshika kijana yetu anaitwa Ndakwa. Ndakwa ni MCA. Ndakwa hakuresign kama MCA, hatujampeleka kotini, maana tunajua ataanguka hii kura, anashindwa, aende aendelee kuwa nani? Hawezi kuwa MP na akuwe MCA tena, inawezekana kweli? Sasa Ndakwa anatembea na Farouk, na Ndakwa haongeangi, ni Farouk anaongea. Sasa mnachagua Ndakwa au mnachagua Farouk? Kwa hii kura ambayo inakuja 2027, watu wa Kabras, wacha niwaambie, choice ni ya watu wawili, ni Seth Panyako na Farouk Kibet. Maana mkichagua Ndakwa, mmechagua nani? Hamutawahi kuona Ndakwa hapa. Atakuwa anafanyia Farouk Kibet, maana Kibet anafanyia kila kitu, anampatia pesa, anampatia gari, anawaletea watu, anaongea kwa niaba yake, hata kwa ule kwa bunge atakuwa anawakilisha Farouk Kibet. And this nonsense ya watu kutoka sehemu zingine, badala ya kuja kuomba kura na heshima, wanaleta madharau Western. Mimi nawatangazia leo, tafadhali kuja polepole. Maana sisi tukikuja huko tutakuja polepole, tutakuja na heshima, tutaomba watu wetu kura kwa heshima. Mluhya hata kama ni maskini anastahili nini? Heshima. Hii umaskini yetu hii sisi hatupendi. Kila siku wamama na wazee wanaamuka kwenda kufanya kazi kwa mashamba, wanalima mahindi, wanalima miwa, wako na ng'ombe, lakini wanauza wapi? Yule mwenye amenunua ananyanyasa sisi. Hii umaskini yetu imepangwa. Factory ya Western yote hakuna yenye iko hai saa hii ya public, hakuna. Mumias ilienda, Nzoia ilienda, Pan Paper ilienda, hizo ginnery za nini, za cotton zote za pamba zilienda zote. Hakuna factory hata moja ambayo imebaki imesimama, haki ya Mungu, hakuna hata moja. Sasa kazi mtatoa wapi? Watu wanataka sisi tukue factory ya kwenda kufanyia watu labor, ile unskilled labor, unskilled labor ya kutandikwa kiboko, ya kuletewa madharau, ya kutukanwa. Watu wetu, mimi ni governor, nimechaguliwa na watu wa Trans Nzoia. Ningekuwa mjinga kama Mudavadi ama Wetangula, ningekuwa nakaa pale napata mshahara nanyamaza na watu wangu wanaumia. Lakini nimesema wacha vitu mzuri, wacha ikae, lakini Mluhya aokoke kutoka kwenye lindi la umaskini. Sasa watu wangu wa Kabras, ifike 27, siku ya kupiga kura, alafu wanatangaza, wanasema ati Farouk Ndakwa Kibet ndiye ameshinda. Mimi nitaenda wapi? Nitaangalia wapi? Hiyo aibu nitabeba namna gani? Na mtakuwa mmeharibu azima yote, mipango yote ya Waluhya kwamba mwaka ya 2027 hakuna kudharauliwa tena. Wanahesabu, tunahesabu, wanahesabu, tunahesabu, wanahesabu, tunahesabu. Tuone kura ya nani ni mingi. Lakini inaanza na nani? Inaanza na nani? Inaanza na Seth Panyako, anaenda kuwa first born. First born MP ya Mluhya. First born ya movement ya Mluhya. First born atakuwa Seth nani? Mtu ambaye amepimwa, amepimwa na wahudumu wote katika taifa la Kenya, wakampatia kazi ya kuwasimamia, kuongea kwa niaba yao. Huwa anahangaisha magavana sisi wote, wakati mambo ya Manasseh inakuja, anaweza kuzima nchi mzima. Wanamsikiliza. Watu ya Kabras East, mtakataa kumsikiliza kweli?
Hamwezi kuombea huyu na mtu mwingine, msidanganywe. Na wakati huu tunataka kuchagua viongozi ambao wako brave, sio watu ambao ni waoga, wakishutuliwa wanakimbia. Hapana, huyu Seth hawezi kimbia. Yule mwingine ambaye anashikwa mkono akiambiwa piga salute, anapiga salute, anajua anapiga ya nini. Hiyo maneno hatutaki. Waluhya tuko pamoja. Hii taifa ya Kenya ikiongozwa na Mluhya, hata mtu mdogo kama Elimolo ama Mborana ama Mbajuni ama Mturukana ama Mmasai atajua kwamba taifa la Kenya la sisi wote. Haitakuwa kwamba lazima ikuwe ni kabila inaamua kama utapata kazi ama utapata kazi. Saa hizi mnachezewa kama ile msichana kidogo anatongozwa na peremende. Mmeletewa matrakta inalima barabara. Hii barabara, hii matrakta inakuanga wapi? Mbona inakuja tu wakati wa kura peke yake? President anaishi hapa, kila siku anakuja hapa, anakuja kwa sababu ya kiti hii ya Malulu hii, anataka hiyo. Ile siku atapata kiti, mtamuona hapa. Hata atasema nyinyi mmekula pesa yangu, siwezi kuja huko tena. Wanatafuta kiti, maana wanataka mtu ambaye anaenda kupiga saluti huko. Sisi kama nini? Tumesema nini? Tumesema nini? Tumesema nini? Tumesema tawe. Tumesema tawe. Acha sisi kama jamii tujipange, nyinyi pia mjipange, tukutane kwa meza. Maana jamii kubwa, jamii ambayo iko strong, it forms a strong nation. Kama Waluhya wanakuwa strong, Wakalenjin wakuwe strong, Wakikuyu wakuwe strong, Wakamba wakuwe strong, Wamasai wakuwe strong, jamii zingine zote zikuwe strong, we have a strong country. Lakini kama ni jamii tatu ndio iko strong, na wengine mkiongea vile mtakuwa na nguvu, mnaambiwa ni ukabila, mutatawaliwa miaka moja na jamii mbili, miaka yote hakuna nafasi mtapata kwenda kukaa kwa kiti cha rais. Mtakuwa mnangojea wakati ya election, mnapigia watu magoti, tulimie barabara hii, tufanyie hii, tufanyie hii. Taifa la Kenya ambalo kila mtu analipa ushuru, maendeleo inatakana kuwa equal. Haitakani kuwa lazima unajuana na rais ama unajuana na Faruk ama nani amekushika mkono ndio watu wako wapate maendeleo ama wapate. Mimi naelewa kuongoza, naelewa utawala. Hakuna mahali ya taifa ya Kenya sijawahi kwenda huko. Ile kazi Mheshimiwa Ruto anafanya sasa hivi, tunamheshimu, ni president wetu, anafanya guesswork. Maneno ya elimu imebadilika, hata hatuelewi. Mambo ya CBC Kabras mnaielewa? Mwalimu hajui CBC, mwanafunzi hajui CBC, mwalimu, Director of Education hajui CBC, Waziri Ogamba hajui CBC, PS hajui CBC. Hata mambo ya SHA, kuna Linda Mama. Wamama wakijifungua kitambo ilikuwa unazaa tu unaenda nyumbani. Saa hizi hakuna kitu ambaye inafanya kazi Kenya, kwa sababu hata president hana mawaziri. Watu wanamuogopa, hawezi kumadvise. Yeye ndiye ana-advise mawaziri, badala ya baraza la mawaziri kuadvise president. Wakiona president ni kama Mkristo ameona Yesu, wanapiga magoti, hawaongei. Ndio mnaona taifa la Kenya linasambaratika hivi. Wanasema wanaleta mbolea ya bei rahisi, mbolea yenyewe hatuioni. Mbolea kwanza ya Kakamega ilikuwa imejaa mawe, si ndio? Na tunasema tuko na serikali. Watoto wetu wanashikwa, wanauawa, watu wanauawa, watu wapelekwe kotini. Ukipinga serikali wanakutumia watu. Tumerudi ile utawala ya Moi, na watu wanataka tuogope. Mimi siwezi kuogopa, maana taifa la Kenya ni letu sisi wote. Hakuna mtu ambaye ako na title deed ya Kenya. Title deed ya Kenya ni ya watu wote wa Kenya. Hata mtoto mwenye amezaliwa leo ako na share katika taifa la Kenya. Nyinyi mnakubali ama hamkubali? Sasa watu ya Kabras, tuko pamoja. Tunatembea pamoja. Mnatembea na Seth. Panyako atakuwa mjumbe kwa memory ya marehemu Soita Shitanda, ambaye alikuwa mwanaume kamili, ambaye hata alikuwa akienda Mandera akiongea watu wanasikiliza, akienda Malindi watu wanasikiliza. Saa hizi niambie mjumbe gani Kakamega hii anaweza kwenda West Pokot na watu wajue huyu ni mjumbe kutoka Kakamega? Sema mmoja. Kutoka Kwale, nani mwingine? Mlichagua watu wakaingia chini ya kitanda, watu hata hawajui. Mtu kama huyo ataenda kupigania haki ya Waluhya namna gani? Waluhya sasa mnataka wanaume ambao wako tayari, akisema kama ni kifo, wacha ikuje, lakini watu wangu waponyoke kwa hii mambo ya umaskini. Nyinyi mko tayari? Ile kitu mnatakana tu kufanya ni kuamuka na kupiga kura. Na tunapiga na huyu mtu.
Tunaanza na Panyako huyu, Panyako huyu. Tumeelewana? Na mimi nimeambia Panyako tunamchagua. Mimi nimekuja hapa namtafutia kura. Aende kule kwa bunge, aende akuwe mjinga. Tutakuja kupiga yeye viboko kabisa huyu. Ama namna gani? Hatutakubali ushenzi sisi. Tunakuchagua, tumekuajiri. Yeye ni mdogo, nyinyi ni wakubwa. Tumeelewana? Kusema ati wananchi, ukikuja hapa wananchi wanasimama na kusema mheshimiwa, mheshimiwa, ya ujinga sisi hatutaki. Wananchi ndio wanaajiri wajumbe, wajumbe ni wafanyikazi wa wananchi, lazima heshima ikuweko. Ama sina bandu bekwe. Ukipewa gari kubwa usiringie watu bwana. Ama namna gani? Onekana kwa watu. Watu wakipiga simu sema wanakusumbua. Kama hutaki kusumbuliwa usisimame. Hii kazi ni ya kusumbuliwa na ni kazi ya Mungu, si ndio? Sasa watu wetu, watu wa Kabras, mnajua kupiga tawe? Mnajua? Nataka mpige tawe mpaka State House wasikie Farouk asikuja kutukana sisi. Tumeelewana? Na akikuja hapa akitukana sisi msipige makofi, nyamaza tu. Akiongea mambo yake ile mnafurahi, piga makofi. Lakini matusi, maana mimi hakuna siku mtaniona nimeenda kule nimeenda kutukana mtu huko. Hawa wasikuja hapa kutukana Khalwale. Wasikuje kutukana huyu, wakuja waombe kura. Lakini mambo ya watusi, watoto wetu wanaona viongozi wetu wakitukanwa, watoto wetu wanakosa confidence. Maana sema kama Khalwale anatukanwa, mimi nitakuwa MP sababu gani? We will not accept it. Come here but come with respect. Tunataka. Unaweza piga tawe? Unaweza piga tawe? Sasa mimi